Mke wangu anaitwa Bibi Rahima, ni familia yangu kabisa kuanzia muda huu na siku zote ambazo zijazo. Rahima, karibu kwenye familia yetu, karibu kwa wayao, nakupenda sana mke wangu. Mama yangu mzazi, naomba usimame. Mama naomba usimame. Mama naomba usimame, na baba mzee Saidi naomba usimame, wote kwa pamoja. Na baba mkubwa naomba usimame. Jamani, hao ndio wazazi wangu, nao pia wamekuja kushiriki hili tukio kwa pamoja. Dada zangu naomba msimame. Madada wote jamani. Madada naona mmetaradadi, mmekaa kwa huko vizuri. Bado watu wengi sijawaona vizuri wote, lakini kama mnavyojua mimi msanii na rafiki zangu na wasanii wenzangu wamekuja kunisapoti, na watu ambao nipo nao kwenye familia ya muziki nao wamekuja pia kunisapoti. Mama Dangote na timu yako naomba usimame.
Makofi na vigelegele kwao.
Najua Mama Dangote sio muongeaji, ila nimekuona nimefurahi. Upo na baba Ango Shamte, namuona Esma Platnumz pale. Aristotle hujasimama, acha kiburi. Jamani inatosha. Meja Kunta na timu yako naomba usimame. Namna hiyo, namna hiyo imetosha.
Sawa sawa.
Jamani, wengine ambao sijawainua, naamini watu mko wengi sana. Hata kama sijakuinua haina maana kwamba sitambui uwepo wako, ni vile tu tunakimbizana na ratiba. Karibuni sana.
Naam. Aya, asante kwa mara ya pili baba. Sawa, sasa kama nilivyosema awali, tunapenda kutambua pia uwepo wa kina Queen Darleen na watangazaji na wafanyakazi wa Wasafi Media, akiwepo mtangazaji mzuri kabisa wa Refresh anaitwa Ali. Tunashukuru kwa uwepo wenu hapa. Na ratiba yetu inaendelea. Mnatakiwa mpite hapa kugonga na cheers ama kutoast. Huku muziki unalia na nyinyi mkiwa mnacheza. Tafadhali tufanye jambo.
Maneno maneno tumeyazoea, neno neno tushazoea, kwani nao shepu yake mbaya hivi nao mtangaji malaya wawe na wahusu mimi amegusa pabaya.